Za bomani hufungishwa na katibu tawala wa wilaya baada ya wanandoa kupeleka maombi na barua za utambulisho kutoka serikali za mitaa, lakini baadhi yao hukutana na kimbembe kwenye jamii wakidai ndoa hizo ni batili.
Ile ndoa wazazi hawakuwepo pande zote mbili. Tulichukua sisi, mimi na mwenzangu pamoja na marafiki zetu, tukaenda tukufunga ndoa. Kwa hiyo pande zote mbili hazikulizia. Kwa hiyo zikawa kila tukikaa wakawa wanatushauri twende tukafunge ndoa ya kanisani.
Baada ya sisi kukubaliana, wazazi hawakupenda, kwa sababu wazazi walikuwa wanatamani kwamba tufunge ndoa ya kanisani, lakini tuliwaelewesha, tukawaambia kwa sasa tuna malengo yetu. Kulikuwa kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye na vilikuwa vinahitaji cheti cha ndoa. Kwa hiyo ilitulazimu kwamba badala ya kuanza kusema mtu kila mtu abadili dini aende wapi, tukaamua kwenda kuandikisha ndoa ya bomani. Basi tukafunga ndoa, tukapata nyaraka, tukaendelea na mipango yetu.
Songo mbingo kwa wanandoa hao haziishii tu kwa jamii, hata kwenye suala la mirathi. Endapo mmoja wao atafariki, yule aliyebaki huenda akapoteza haki ya kurithi mali za mwenza wake.
Amefariki tarehe 27 ya mwezi wa 6 2021. Tarehe 1 ya mwezi wa 7, wana ndugu na familia na mke wangu walinifukuza kwenye mji wangu kwamba mimi hawanitambui. Mgogoro wote ulitokana na mambo ya mirathi, na mpaka sasa mirathi sijachukua.
Lakini je, sheria inazitambuaje ndoa za bomani?
Hii ndoa ni halali na mnapofunga ndoa mnapewa cheti cha ndoa, kwa hiyo unalindwa na haki zako zote za msingi. Ikiwepo mwanamke haki ya kutunzwa na mume wako, haki ya kutumia mali za mume wako na haki ya kuchuma ndoa, na haki ya kuchuma mali za pamoja katika ndoa. Kwa hiyo ni ndoa iko kamili, hata mume akifariki mke anakuwa na haki zake na mwanamke akifariki mume anakuwa na haki zake.
Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Naam, na ni taarifa ya mwenzetu Ahmad Ali ya hivi karibuni ambayo ndio inatufanya tuwe na mjadala huu na kuzungumzia zaidi kuhusu ndoa hizi, na tayari tunao wageni ambao wameshafika hapa studioni. Hilda.
Goodluck, kama ulivyoeleza, tutafahamu pia taratibu mbalimbali na aina za ndoa ambazo kwa hapa nchini tunazo, lakini tutajikita zaidi pia kufahamu kuhusiana na ndoa hizi za bomani. Hapa studio tunaye Jane Barongo ambaye ni msajili mkuu kutoka RITA, wakala wa usajili, ufilisi na udhamini. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, na tutaungana pia.
Naam.
Ndio.
Naona ameshafika pia mwanasheria wakili Deogratus Mahinyila. Wakati anavaa mic hapo, tuanze na wewe kutoka RITA.
Sawa.
RITA inathibitisha na ndio inafanya sasa tujue kwamba hii ndoa iliyofungwa ni halali na inatambulika na mamlaka za serikali, sio?
Ndio.
Ni ndoa zipi ambazo nyie mnazitambua na mnathibitisha vipi kwamba hii ni halali?
Okay. Kwanza nianze kwa kifupi zaidi kueleza ndoa ni nini kwanza.
Karibu.
Hiyo ndio itatufanya tuelewe au tuondoe mkanganyiko kwamba kwa mujibu wa sheria ya ndoa kwamba mambo yote ya ndoa yanasimamiwa na sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019, marejeo ya mwisho mwaka 2019, na inasema kwamba ndoa ni mkataba wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke unaokusudiwa kuwa wa kudumu. Mkataba wa hiari.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni mkataba wa hiari, lazima kuwa na jinsia ya kike na jinsia ya kiume.
Ndio. Na kiume.
Kwa hiyo kwa minajili ya sheria ya ndoa hamna ndoa ya jinsia moja. Na tangu naanza kwenye ndoa hakuna.
Sasa kabla hujaendelea, hebu tumkaribishe wakili Deogratus Mahinyila. Labda ungesogea kwangu hivi kidogo, alafu Deo ataketi pale karibu na Hilda.
Karibu sana.
Mambo yatakuwa vizuri. Na
Karibu sana.
mambo vipi kaka?
Shukuru Mungu kaka.
Karibu sana.
Asante sana.
Hali ya huko tokako?
Ah, Namshukuru Mungu.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Sawa.
Umekutwa na El Nino ni?
Ya, inapiga kweli. Hali si shwari.
Sawa sawa.
Sisi ndo tumeanza, kwa hivyo hujachelewa. Na Jane hapa ametuambia kuhusiana na maana ya ndoa.
Kabisa, ndio kwanza tumeanza.
Kwa hapa nchini kuna aina ngapi za ndoa?
Okay.
Ndio.
Kwanza kwa mujibu wa sheria tunasema tunaongozwa na sheria ya ndoa. Kwa mujibu wa sheria kuna aina kuu za ndoa. Kuna ndoa inayokusudiwa kwa ya mke mmoja na ndoa inayotarajiwa kuwa inayokusudiwa kuwa ya huenda ikawa ya wake wengi au wake wengi. Hiyo huenda ikawa wake wengi na wake wengi ilikuwa katika grupu moja. Lakini kuna aina tofauti za ufungishaji wa ndoa, ambapo hapo ndo tunapata kwamba kuna ndoa za kidini, kuna ndoa za kiserikali na kuna ndoa za kimila. Kwa hiyo kwa mujibu wa mada yetu ya leo, ya maana tunaongea ndoa za kiserikali ambako zinafungwa katika ofisi za wakuu wa wilaya,
Ndio. Na ndio hizo wanaziita ndoa za bomani.
ndio ndoa za bomani.
Aha. Na wakili, karibu tu labda kama kuna cha kuongezea hapo. Tulikuwa tunajenga msingi wa kufahamu ndoa mbalimbali ambazo zinatambulika kwa mujibu wa sheria. Lakini kwenye jamii ni kwamba ndoa ambazo zinafungwa kwenye taasisi za kidini ndio zinaonekana zinakubalika zaidi. Yaani ukifunga ndoa katika taasisi hizo unaonekana sasa wewe kweli umefunga ndoa. Lakini wakati mwingine ukiambia jamii kwamba nimefunga ndoa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya au ndoa za kimila, bado walio wengi wanakuona mbona hii ndoa kama ina walakini. Na tumeona pia kwenye taarifa yetu hapo waliofunga ndoa za namna hii wanapata changamoto. Sheria inawalinda vipi?
Ya, sheria kwanza inazitambua hizo aina zote za ndoa na hizo namna zote za kufunga ndoa.
Ndio.
Sheria inazitambua kwamba ni ndoa ambazo zina nguvu sawa. Ndoa hiyo imefungwa kimila, hiyo imefungwa kanisani kwa maana ya kidini, au hiyo imefungwa kiserikali. Ili mradi tu ndoa hiyo iwe imefuata taratibu za kisheria, basi hiyo ni ndoa na ina nguvu sawa.
Ndio.
Sema tu changamoto ni kwamba kama ulivyosema ni kwamba watu wamekuwa wana imani zao. Unajua, mimi naamini dini ina nguvu sana kwa sababu ndoa imezungumzwa pia kwenye dini zetu.
Ndio.
Kwa hiyo na tunajua tupo kwenye taifa ambalo watu wengi sana wana dini zao, lakini pia mila zao pia na zenyewe zinafanya pia watu waamini sana hizo mila na tamaduni zao. Kwa hiyo za kiserikali zenyewe ukirudi kwenye historia ni ndoa ambazo zilikuja baadaye, hasa baada ya ukoloni kuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanakuwa hawana confidence nacho kwa sababu ya hizo imani zao nilizosema. Yes.
Sawia.
Ni kwenu Rita pia katika hili, kwa nini inaonekana kuwa na changamoto hiyo na jamii kukubali aina hizi za ndoa?
Okay. Changamoto nadhani ni uelewa, kwa sababu sheria ya ndoa haijavalu kusema kwamba ndoa fulani ndio bora zaidi kuliko nyingine. Nasema tu aina za ufungishaji wa ndoa, na ufungishaji wa ndoa inategemea imani na makubaliano ya wale wahusika. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kabla sijaelezea kwenda mada yetu ya leo, nieleze maana ya ndoa. Ukishaelewa kwamba ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke, wale wahusika ndio wakuu wa ndoa.
Kuna mmoja kati ya wanandoa ambao wamefunga ndoa za bomani tulisikia katika taarifa ile ya mwenzetu wa Dodoma, akasema katika ndoa yao hakukuwa na ndugu wa pande za hao wenza. Na katika jamii zetu kama ambavyo tunavyoishi tumelelewa kwa namna ambavyo swala sio la mtu mmoja ama wawili, ni la kujumuika pamoja. Katika hali kama hii ama katika ufungaji wa ndoa hizi za bomani, ni watu gani ambao pia wanashirikishwa hasa ili iweze kutambulika kwa namna hiyo ndani ya familia?
Okay. Sawa. Sheria hii imesema wazi kwamba ndoa kabla haijafungwa ni lazima itangazwe, si chini ya siku 21. Si chini ya siku 21. Iko wazi kabisa. Kwa hiyo basi ni kwamba pale tunaposema kwamba, na sheria imeelezea wazi kwamba ndoa lazima kuwe na mashahidi. Kwa hiyo kwenye ndoa, hata ndoa ya kidini inaweza kaenda watu 6, 7 na ndoa ikafanyika. Ni kwamba ni ile hali ya mazoea tu kwamba nilishuhudia hiyo ndoa. Lakini ndoa inatakiwa kuwe na mfungishaji ndoa, wanandoa wenyewe na mashahidi. Sasa kwa sababu changamoto Kwa mtazamo wangu naona kwamba changamoto inaonekana kwamba ndoa za bomani labda hazina uzito ni kwa sababu ya jamii, kwamba kama alivyosema mwenzangu kwamba ile hali ya kwamba tumelelewa na Watanzania wengi wana imani zao tofauti tofauti, na kwamba watu wanataka kushuhudia kwamba lazima kujua kwamba kitu kimefanyika lazima kiwe na shamla shamla ile kwamba watu wamehudhuria. Lakini zile ndoa za bomani zinafungwa bomani kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi, lakini zinafungwa muda wa kazi. Kwa hiyo inategemea, inawezekana pale usitegemee kwamba ndoa ya bomani inapofungwa kwamba tutaita watu kama ukumbini pale washuhudie lile tukio. Kwa hiyo watu wanaweza wakafunga wakafanya sherehe yao baadaye. Kwa ile mtazamo kwamba sikuwepo kwenye ndoa hiyo au sikuwa na taarifa ya ndoa hiyo, ndio inaleta changamoto.
Sawa sawa. Inaonekana kwamba wakati mwingine hizi ndoa zinakuwa kama kimbilio pale ambapo kumekuwa na mitafaruku, unampeleka mwenza, wazazi hawamtaki na nini. Sasa unaona namna rahisi ya kuweza kuhalalisha huo muunganiko wenu ni kwenda bomani kufungisha hiyo ndoa. Inaonekana kama ni sehemu rahisi zaidi ya kufanikisha ndoa kwa haraka haraka, kwa sababu ile michakato mingine inahitaji ndugu wawepo, wazazi waridhie na nini, mchakato unakuwa mrefu zaidi. Sasa hii kufungwa kwa haraka haraka inatoa tafsiri kwamba ni kama ndoa ambazo yani zinakosa nguvu kiasi fulani, hazina uungwaji mkono. Sawa, zinaweza kuwa na uungwaji mkono wa kisheria, lakini zikakosa uungwaji mkono mkubwa wa kijamii, na hii imekuwa ikileta changamoto kubwa. Unadhani kuna mazingira ambayo yanapaswa kutengenezwa labda kwenye mifumo ama kwenye sheria ikakazwa zaidi namna ya ufungishaji wa ndoa hizi ili ikaongeza ule uzito kwenye jamii baada ya kuona kweli zina uhalali wa kisheria lakini kwenye jamii zinakosa nguvu?
Ya kwanza hoja ya kwamba zinafungwa haraka haraka na kwamba eti zinakosa nguvu kwenye jamii, nafikiri tatizo ni perception, ni namna ambavyo jamii yenyewe imeamua kulichukulia swala hili, kwa sababu nitakutolea tu mfano. Ukisoma sheria iko wazi, ukisoma kifungu cha 25 na kifungu cha 29 cha sheria ya ndoa sura ya 29 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019 inaeleza taratibu ambazo zinapaswa kufuatwa kwenye ndoa za kiserikali.
Ndio.
Kuna vitu ni lazima uvifanye kabla hujafungishwa hiyo ndoa ya kiserikali. Kwa mfano, ni lazima uandike, Lita unajua, ni lazima kuna taarifa uiandike wewe binafsi, useme wazazi wako ni wakina nani, wewe ni nani, unayemuoa ni nani, mnaishi eneo gani, huyo unayemuoa mna mahusiano nayo gani, kwa sababu sheria imekataza baadhi ya watu ambao huwezi ukawaoa. Kwa mfano, ukisoma kifungu cha 14 cha sheria hiyo kinatambua watu ambao unaweza ukafunga nao ndoa. Huwezi ukamuoa dada yako, huwezi ukamuoa shangazi yako, huwezi ukamuoa adopted child, hata mtoto ambaye wewe ulimchukua
Ni mwasili.
Ndio aliasiliwa kwa sababu ile ashakuwa ndugu yako hiyo.
ulimwasili ukawa unaishi naye, huwezi kumuoa. Kwa hiyo sio kweli kwamba hizi ndoa zinafungwa haraka haraka. Upo utaratibu wa kisheria, ila tu changamoto ni kwamba namna ambavyo sheria za ndoa za kiserikali zinashindana na namna gani nyingine za ndoa, kwa sababu unavyoshindana na hizo tunazoziita taratibu za kiserikali na taratibu za kidini, ni lazima tu dini itakuwa ina nguvu kubwa sana, kwa sababu watu wengi ni waumini wa hizo dini zao.
Sawa sawa. Na bila shaka Hilda, tuungane na moja ya watu ambao wamefunga ndoa hizi ili watu waambie uzoefu wao.
Naam, Joseph Kamuga ambaye tuko naye akiwa kule Dodoma kwa njia ya simu. Habari na karibu sana. Naam, naona mawasiliano yamekatika, lakini pale ambapo ataungana nasi tutapata kusikia simulizi kutoka kwake na nini ambacho pia atatupa ndani ya uzoefu wa ndoa hii ya kwake ambayo amekuwa nayo. Tukiendelea, kwa sababu lengo zaidi pia ni kupata uelewa na kuelimika zaidi katika masuala haya ya ndoa. Kwenye changamoto ambazo tumezisikia katika moja kati ya taarifa zetu, wakili, sasa pale ambapo jamii ama kuna baba ambaye alisema yeye baada ya mwenza wake kuondoka, kuna haki ambazo alikuwa amekosa kwa sababu tu ndoa yao ilikuwa ya bomani. Katika mazingira kama hayo, nini ambacho kinapaswa kufanyika
Ya kwanza ni kwa vile labda hatujamsikia hapa, mimi binafsi sijamsikia, tungejua mazingira hayo ambayo waliacha.
Ile taarifa ilichezwa kabla hujaja.
kabla hujafika?
Okay, sawa, lakini pia ni kwamba Cha msingi ni kwamba sheria inazitambua hizi ndoa zote kwamba zina hadhi sawa. Kwa hiyo kama ulifunga ndoa bomani
Kwa muktasari alisema familia baada ya mwenza wake kuondoka, yeye aliambiwa aondoke pia kwa sababu hakutambulika na familia.
ya sasa, kwanza ni lazima tu
Kwa hiyo kwenye mambo ya mirathi ni kama
Hakuchukua mirathi na hakuhusishwa.
mambo yalikuwa magumu.
Sasa utaratibu ni uko wazi kwamba kama mtakuwa mna ndoa iwe ya bomani iwe ya mahali popote, mkishafunga hiyo ndoa, mwenye mamlaka ya kuivunja hiyo ndoa ni mahakama. Kwa ni lazima taratibu za kuivunja hiyo ndoa zifuatwe mahakamani. Na mahakama ikishaivunja hiyo ndoa ni lazima itahamia kwenye hatua inayofuata ya mgawanyo wa mali na kila mtu atapata haki yake kama hiyo ndoa ilifungwa bomani. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili vile vile, hata kama mwenza mmojawapo akafariki, utaratibu ule ule wa mirathi utafuata, kwa sababu ile ndoa itakuwa inatambulika, atateuliwa msimamizi wa mirathi, hilo swala litaenda mahakamani, na hicho cheti cha ndoa ambayo kilifungwa kiserikali na chenyewe kitakuwa ni sehemu ya kumpa yule mrithi aliyebaki kwa maana ya mke au mume haki zake za msingi na za kisheria ambazo anapaswa kuzipata. Kwa hiyo sio kweli kwamba ukiwa una ndoa ya kiserikali, una cheti cha ndoa ya kiserikali na ndoa hiyo ni halali, kwamba eti unaweza ukashindwa kupata haki zako za msingi. Sio kweli
Kwa hiyo huyo mtu anachotakiwa ni kwenda mahakamani kudai haki yake hiyo.
haswa.
Sasa hilo ulikuwa unajaribu kumpata Joseph Kamuga ambaye ni mwanandoa, alifunga ndoa ya bomani. Tusikie uzoefu wake. Joseph, karibu, bila shaka unatusikia. Kabla hatujasikia uzoefu wako, nataka nijue kwa nini uliamua kufunga ndoa ya kiserikali na si ndoa ya kidini au ya kimila au aina nyingine ya ndoa.
Mimi tulipanga na mwenzangu. Baada ya kupanga na mwenzangu tukawa tumeahidiana, nikamtuma akaenda kwa wazazi akaongea, akaniletea mrejesho, na mimi nikaenda kwa wazazi wake nikaongea, wakanikubalia. Baada ya kutoa mahari, kila kitu nimeshakamilisha, wakakubali. Baada ya kukubali, mimi nikaenda kuandikisha bomani ndoa, ilikaa siku 21. Baada ya kukaa siku 21 tukapangiwa tarehe ya kwenda, na nilifunga tarehe 3 za mwezi wa 3 2010. Baada ya hapo mimi niliendelea kuishi naye, nilipoishi naye tarehe mwezi mwaka 2015 mimi nikanunua mwezi 2005 nikanunua uwanja. Baada ya kununua uwanja nikajenga, nikaweka maji, nikaweka umeme, nikawa nalipia TRA pango langu.
Ndio.
Sisi tuliendelea kuishi maisha mazuri tu, kuwa na matatizo yoyote. Hata wazazi wake hawakuwa na matatizo, si kwamba wazazi walileta matatizo,
Aha.
wamekuja kuleta matatizo ndugu zake. Wazazi wametuacha hai wote, tuliwasindikiza mpaka kuwazika, au kaka zake wamekuja kuleta matatizo. Kwanza waliingia baada ya kusikia msiba, mimi nilikuwa niko chumbani. Baada ya kusikia amefariki, nilikuta wamefunga nyumba yangu,
Wamefunga nyumba yako.
hawakuniruhusu mimi niingie ndani mbele ya watu. Tena hata hapo siku wanasema watu wa marehemu. Alikuwepo mheshimiwa Mwakagama, ndo alikuwa amesoma.
Sasa nataka nijue wakati wamefunga hiyo nyumba yako walitoa sababu gani? Kwa nini wamefunga?
Walifunga, yani walipofunga nyumba yangu, mimi nilipowauliza kwa aliambia kwamba funguo zote alizoziacha marehemu, kwa sababu marehemu alikuwa nyumbani. Pale nyumbani kulikuwa na wapangaji wengine, kulikuwa wapangaji wawili, nilikuwa nimeacha wapangaji. Mimi nilienda safari kwenye shughuli zangu za kilimo na biashara ndogo ndogo. Mke wangu yeye mwezi wa 6 2021 akawa ameenda likizo nyumbani kwao. Sasa baadaye akaugua ghafla, hawakunipa taarifa. Amekuja kunipa taarifa kwamba amefariki. Mimi narudi kijijini kuja nyumbani na nikakuta mlango umefungwa. Kuuliza wakaniambia funguo niondoka nazo marehemu.
Ameondoka nayo.
Kwamba funguo aliondoka nazo.
Sasa ameondoka nayo vipi? Lakini
Yaani kwenye safari
aha.
walichukua funguo za chumba. Si kwamba nyumba ilikuwa imefungwa yote, ni chumba tu.
Lakini hoja yao ni kwamba wanataka kuichukua hiyo nyumba kwa madai kwamba ni ya mkeo, au sijaelewa?
Yaani hoja yao ni kwamba hoja yao ni kwamba wao walisema walidanganya mahakama. Yaani kama walidanganya mahakama, iliambia mahakama kwamba kwenye ile familia, kwenye kikao cha familia, kwamba na mimi nilikuwepo, wakati mimi walikuwa wameshanitoa pale kwenye ule mji wakanifukuza. Mimi nikajiepusha, mimi nikawapisha. Baadaye nikaenda serikali za mitaa kwenda kudai kwanza nguvu, kwa sababu nilitoka na nguvu hizo anazo safari.
Sawa.
Ndipo baadaye akaitwa, nilipoitwa tukaongea mbele ya baraza.
Sasa sawa. Tunajua Joseph, tunajua hiyo story inaweza ikawa ndefu, lakini tunataka kujua sasa hivi mali hizo ambazo wewe ulichuma na mkeo umeshaweza kuzirejesha au bado?
Bado sijazirejesha, na maana baada ya yaani nilipoenda mahakamani, kwanza cha kushangaza, nilipoomba mimi niliomba kwanza watu nikaomba na barua ya kumtambua kwamba yeye ni msimamizi wa mirathi, mahakama haikunipa, ikaniambia kwamba haina nafasi, kwamba mahakama haina nafasi ya kumwamuru alete nyaraka zangu, kwa sababu hata barua ya kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa barua ninayo ya kwamba waliokiri kwa mwenyekiti wa mtaa ninayo, waliokiri kwamba nyaraka zangu anazo.
Aya. Sawa sawa Joseph, sawa sawa. Napambana sana kumsikia vizuri na kumwelewa.
Nakuelewa. Nadhani changamoto zaidi ni kwenye swala la mirathi, kama nilielewa pia vizuri simulizi yake.
Naona ni kwamba baada ya mkeo kufariki anapata changamoto, ni kama wale ndugu wa mkewe sasa wamechukua mali za huyu Joseph.
Wamegeuka tofauti na mwanzo walivyokuwa.
Sasa sijajua labda hilo mwanasheria wanalizungumziaje.
Ya, hapo kuna sehemu mbili. Jambo la kwanza ni ile ambalo tulikuwa tumelijadili kwamba mara nyingi migogoro mingi ya hizi ndoa za kiserikali inaibuka kutokana na uelewa wa watu wanaowazunguka wanandoa na wanandoa wenyewe, kwa sababu kama ndugu wanaona ndoa yenu ni ya kiserikali, wao imani zao wanaamini haiwezi kuwa na nguvu kama ndoa zingine. Kwa hiyo hata hizi vurugu vurugu nyingine zinaweza zikatokea kwa sababu ya uelewa. Sasa na wewe muhusika ni lazima ujue sehemu za kwenda ili kupata haki yako kwenye mazingira kama hayo. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni kwamba kama nimemsikiliza kisa chake vizuri, maana yake hilo ni swala la mirathi. Kama mke wake amefariki, ni lazima masuala ya mirathi ateuliwe msimamizi wa mirathi kwenye kikao cha familia, waende wakafungue mirathi, na yeye kama mrithi na warithi wengine watapaswa kupata wanachostahili. Sasa hilo pia huwa nalo ni swala la ushahidi kwamba ni lazima kuna nyaraka zipelekwe, ni lazima shauri lifunguliwe.
Yeah. Lakini hasa cheti cha ndoa.
Cheti cha ndoa ndio. Na yeye kasema walishafunga ndoa ya kiserikali na cheti cha ndoa wanacho. Kwa hiyo kama hivyo vitu vyote ni halali na cheti chake ni halali, basi yes.
Sawa sawa. Katika hilo la uhalali, Rita, tuambie ndoa zipi ambazo mnazisajili na kila aina ya ndoa utaratibu wake wa kuzisajili ni upi? Utaratibu wa kusajili ndoa za kimila, hizi za serikali na hizi za kidini.
Okay. Katika swala la usajili ni kwamba pale ndoa inapofungwa, sheria inatamka kwamba ndoa inatakiwa isajiliwe.
Ndio.
Kusajili ndoa ni kuwapa wahusika cheti cha ndoa siku ya tukio, ambako mke anasaini, mume anasaini, mashahidi wanasaini pamoja na mfungishaji ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo sheria imetamka wazi kwamba baada ya kufunga ndoa, yule msajili, aidha iwe ndoa ya bomani au ndoa za dini, inatakiwa afanye marejesho kwa kuleta nakala ya kila ndoa aliyofungisha lita kwa ajili ya kumbukumbu, ili endapo Mwanandoa mmojawapo atapata changamoto ya kuibiwa cheti cha ndoa, kupata changamoto yote ya moto au mafuriko, anaweza kuja RITA, taarifa zake tukawa nazo.
Okay. Sawa sawa. Na hiyo utaratibu ni huo huo unaofanana kwa aina zote za ndoa.
Utaratibu nao unafanana kwa aina zote. Changamoto kidogo ipo kwenye ndoa za kimila kwa sababu wengi wanaamini ndoa za kimila hazisajiliwi. Ndoa ya kimila ina sifa kama ndoa nyingine ambayo inatakiwa isajiliwe. Kwa hiyo aidha ndoa imefanyika kimila, usajiliwa katika aina mbili, kwamba kuna kurasimisha ile ndoa ambayo ilifungwa kwa taratibu za kimila, na afisa mwandikishaji anakuwa ni afisa tarafa ambayo lazima atahitaji nyaraka kutoka kwenye kata na kwenye serikali ya mtaa walioshuhudia na mashahidi vile vile, kwa sababu lazima kuwe na mashahidi.
Ndio. Ndio.
Na kuna ndoa ambayo inafungwa fresh kulingana na makabila mbalimbali, hasa wafugaji wengi wanapenda sana ndoa za kimila kwa sababu zinawapa uhuru zaidi ya kuoa wake wengi bila limit.
Sawia. Sawa sawa.
Zipo pia taratibu za vibali, mfano vibali vya kufunga ndoa kwenye mahali maalum, au yule ambaye anafungisha ndoa tofauti na ofisi ya mkuu wa wilaya.
Sawa.
Hivi navyo utaratibu wake ni upi? Kwa sababu wakati mwingine inawezekana pia anayekufungisha ndoa hana kibali cha kufanya hivyo.
Okay. Sawa. Naomba nieleze kwa kifupi ni kwamba kwa ndoa, sheria imeweka wazi kwa ndoa za kidini lazima mfungishaji ndoa awe na leseni ya kufungisha ndoa. Akishakuwa na leseni ya kufungisha ndoa ndio ataweza kupata vyeti ambavyo atawapa wafungishaji ndoa, vile vyeti ambavyo atasajili ndoa zile za watu aliowafungisha. Kwa hiyo wale wafungishaji ndoa, wale wa taasisi za kidini, aidha shehe, padri, mchungaji, kwa namna yoyote wale viongozi wa dini lazima waombe leseni. Na katika utaratibu wa kuomba leseni ni kwamba leseni, yule ambaye kiongozi anahitaji leseni, utaratibu unaanzia kwenye taasisi yake ya dini, kwamba tunajua taasisi hiyo imesajiliwa, ina usajili kutoka Registrar of Society, yule msajili wa vyama wa vyama vya kijamii ambayo iko Wizara ya Mambo ya Ndani, ambako wale viongozi wa dini wakishapata leseni, hapo ndo wanaweza kuwa na mamlaka ya kufungisha ndoa na kuwa na vyeti vya ndoa, ambako RITA anaweza kumpa vyeti vya ndoa kwa ajili ya kufungisha ndoa. Na vile vile nimesema wazi, hata na mwenzangu hapa amesema mwanasheria, ni kwamba ndoa yote lazima itangazwe, si chini ya siku 21. Lakini inapotokea dharura kwamba haijatangazwa, ni kwamba mwenye mamlaka ya kutoa kibali cha kufungisha ndoa bila kwa watu kufunga ndoa bila kutangaza ni msajili mkuu. Kile kinaitwa kibali maalum cha msajili mkuu cha kutoa kibali, yani anatoa kibali ili siku pungufu, yani ndani ya siku 7 wahusika wameshafunga ndoa.
Ambayo inakuwa siku pungufu.
Kwa hiyo kibali hicho kinaombwa na wahusika, ambako yule mfungishaji ndoa anakiri kwamba yuko tayari kufungisha ndoa hiyo, RITA tunatoa kibali. Wale wahusika wafunge ndoa chini ya siku 21.
Sawia.
Lakini vile vile unajua kwamba ndoa inatakiwa ifungwe mahali pa ibada au sehemu ambako kama ni ndoa za bomani ni ofisini. Lakini inategemea, nataka mwanandoa labda wanasema kwamba sisi tunataka kufunga ndoa hotelini. Sawa? Yaani sio kwamba tunafanya sherehe, ila ndoa yetu tunataka ifungiwe hotelini, au ndoa yetu tunataka tufungie sehemu fulani, au ndoa yetu tunataka tufungie beach baharini.
Au nyumbani.
Kwa hiyo kitu ambacho nafanya, kuna kibali maalum cha kufunga ndoa nje ya eneo linalokusudiwa, kinaitwa kibali maalum au Registrar General Special Place.
Sawa sawa. Kinachoonekana ni kwamba kuna idadi ya watu ambao wanaamini kwamba wamefunga ndoa. Inapokuja kwenye swala la kuzithibitisha ndoa hizo kwenye mamlaka, kwa mfano mahakamani, wanajikuta kwenye changamoto. Kwa mfano, natoa mfano bila kutaja majina. Kuna mwanamama hivi maarufu hapa nchini ambaye alifunga na ndoa na aliwahi kuwa kiongozi mkubwa tu serikalini. Sasa katika taratibu zile za mirathi na nini, yeye anaamini na anasema kabisa na hata jamii inajua kabisa fulani ni mke wa fulani, lakini baadaye mahakama ikasema hii ndoa haikuwa halali. Ni vitu gani ambavyo vinafanya ndoa inakosa uhalali licha ya kwamba tayari kwenye macho ya wanajamii watu wanaweza kuthibitisha, jamani, hawa watu ni mtu na mumewe na tunawaona kabisa wanaishi, ni watu ambao wana uhusiano huo.
Yeah. Kwanza ni swali zuri na ni swali ambalo kama tulivyosoma Kama tulivyosema kwamba ndoa zipo kisheria.
Ndio.
Na ukisoma kwa mfano kifungu cha 25 cha hiyo sheria ya ndoa chenyewe kinazungumzia namna ambavyo ndoa zinaweza zikafungwa. Na ndoa yoyote ile kama ni ya kidini au ya kimila ni lazima ifungwe kwa mujibu wa mila husika na dini husika. Sasa kwenye jamii kumekuwa kuna mazingira unakutana na mtu alikuwa na ndoa nyingine inaishi, baadaye akaja akafunga ndoa nyingine bila ya ndoa ya kwanza kuwa imetenguliwa au hatima yake kujulikana. Maana yake sheria inasema huwezi ukafunga ndoa kinyume na taratibu za dini husika. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa na ndoa ya Kikristo, ndoa hiyo bado iko hai, kwa maana ya kwamba hamjawahi kupeana taraka, hamjawahi kufanya chochote kisheria, ndoa yako nyingine yoyote utakayoifunga
Ndio.
Ni batili.
ni batili.
Ni batili.
Lakini pia sheria inatambua taratibu za kidini. Naweza nikakutolea mfano. Kwa wenzetu dini ya Kiislamu wana kitu kinaitwa nafikiri ni eda. Kama mwanamke uko kwenye hicho kipindi cha eda, aidha mume wako amefariki au uko kwenye hicho kipindi kwa mujibu wa dini, maana yake wewe ukifunga ndoa nyingine, kwa sababu sheria inatambua taratibu za kidini, maana yake ndoa hiyo haitakuwa halali.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa batili.
Ni batili.
Kwa hiyo ni lazima ndoa yoyote inayofungwa, ndoa husika ni lazima ifuatwe sio tu taratibu za sheria ya ndoa, lakini pia sheria ya ndoa imezipa mamlaka dini na mila kwamba sisi tutatambua, wao RITA wataitambua ndoa, wataisajili baada ya kuna kazi nyingine wewe umeifanya huko mtaani kwa mujibu wa aidha dini yako au mila yako, na wao ndo watasema ndoa hii ni halali. Sasa sisi mtaani tumekuwa tuna tabia ya tunayachukulia mambo kwa tunavyoyaona, kwamba kwa vile tunaona good luck unaamka asubuhi huko na mwenzako pale, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, basi sisi tunaona kabisa kwamba kwani wewe ushawahi kuifuata familia ukaiuliza cheti chenu cha ndoa kiko wapi?
Huyu bwana kaoa.
Lakini sisi tunavyo tukiwaona watu wanaishi pamoja, basi tunachukulia kwamba wale watu ni wanandoa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, labda niongeze kidogo, uzuri wa ndoa za kiserikali ni kwamba ni ndoa ambazo nyie wanandoa mnachagua aina ya ndoa yenu mnayoitaka. Dini tunaambiwa Wakristo, utaambiwa wewe ni mke mmoja. Kama ni Waislamu umepewa idadi kwamba wake wasizidi wanne.
Wasizidi wanne.
Sasa uzuri wa ndoa za kiserikali, wakati mnaenda kufunga ndoa yenu mnasema kwamba sisi bana tumekubaliana ndoa yetu sisi itakuwa ya mke mmoja au itakuwa ya mke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ni nyinyi mtazungumza pale.
Kwa wanawake hata 10.
Kwa hiyo
Hapo pale makubaliano ya mwanzo ambayo
Lakini mbona mmekubaliana?
ni mmekubaliana.
yanawekwa ndo hayo ambayo yanasimamiwa.
Lakini pia sheria inaenda mbali zaidi.
Lakini ngoja kwanza, yani mnavyokubaliana, hiyo ni ruhusa inakuwa ni kwa huyo mwanaume au hata huyo mwanamke anaweza akaolewa na kwa mwanaume?
Hapana. Sasa sisi sheria yetu haitambui, inatambua haimtambui mwanamke kuwa na wanaume.
Ndoa zaidi ya
Yes. Lakini pia jambo lingine zuri zaidi ni kwamba kwenye ndoa za kiserikali ukisoma kwa mfano kifungu cha 11 cha sheria hiyo ya ndoa, chenyewe kinazungumza kwamba mnaweza mkabadili aina ya ndoa yenu.
Ndio.
Aina ya ndoa.
Yaani mnaweza, yes,
baadaye.
Kwa kubaliana kwa sababu tumerudi tena, tulisema ni ya ndoa ya mke mmoja, tumebadilisha
sasa hivi mnaandika kwa maandishi, mnasema sasa hivi tumeona kuna hai.
Hiyo hayo ni mambo ya serikali.
Hayo ni mambo ya serikali, huwezi ukasema tunabadili aina ya ndoa kwenye ndoa ya Kikristo. Kwa mnaweza mkakubaliana na mkasema baada ya kukaa miaka miwili mitatu tumeona kwa hali ilivyo ni lazima kuna kitu tukiweke, tuongeze idadi.
Tumebadilisha mawazo. Kwa hali ilivyo tuongeze.
Kwa mnaandikishana kabisa, mnawapelekea, alafu
Kaka, kwa nini unasema ni uzuri?
Asante.
Yaani unasema eti uzuri wa hii.
ya ni uzuri si kwa sababu unawapa watu ruhusa baada ya kuona mazingira fulani wanaweza kidogo waka kuliko mkaa mnafanya mambo. Unajua sasa hivi kwenye jamii watu wanafanya mambo mengi ya siri. Kwa hiyo ili msileteane shida zingine, njoo ni mseme tu, atambue tu vizuri na mambo mengine yaende.
Haina shida.
Asante wakili.
Haya bwana, shukrani sana. Tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kuja kutoa elimu hiyo, kwa sababu watu wengine kwenye jamii wanaona huko, lakini ni muhimu kupata hii elimu na kujua hizi taratibu zinavyokwenda.
Shukrani pia.
Asanteni sana.
Asante.
Naam.
Asante sana.
Shukrani sana, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa.